Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Sikia mtu anasema sekulala na kuamka
Mapenzi ya Mungu.
ni muujiza kutoka kwa Mungu, ni mapenzi ya Mungu, ni kila mtu iko na nginzi anafanya nini, ana detail nginzi anafanya nini ya kuongea ama kusema kuhusu Mungu, kuhusu maisha yake, kuhusu nini.
Amen. Anasema
So leo tuko hapa, haiko juu Kadoro tunampenda sana, leo tulikuwa mtembelea hapana. Leo tuko hapa ni kwa sababu famii ya Kadoro imepoteza mama ama dada mkubwa. Juu kwetu sie kama wenjo mtoto wa kwanza mwanamke, wenjo unakuwa mfasi ya mama, na kama uko mtoto mwanaume wa kwanza, wenjo unakuwa mfasi ya baba. Manake sie wote tunakuwa tuko chini yako, tukitaka kuuliza tunauliza weye mkubwa, tunataka fanya nini tunakuuliza we mkubwa. Ile njo inakuwa heshima. Naye amepoteza mama tena dada ndani ya familia, manake ni kusema amepoteza ama familia ilishapoteza kitu cha kabambi kumaisha yabo ya kimutu, lakini kuendeleza Mungu, yeye Mungu alifanya kenye yeye mwenyewe anafanya nini anataka. Ingelikuwa kuna kuwaka corruption, rushwa upane juu usikufe ama mtu wako asikufe, ni kama batu bengi banaishi na banaendelea, lakini juu kifo Mungu ye peke njo mwenye alisemaka kukufa utakufa. Ile ilikuwaka ni tamko ya Mungu na hakuna mwenye anaweza kuizuia. Na yeye mwenyewe Mungu akatia sheria ama tamko yenye mwanadamu hawezi kuivunja hata ukuwe nani. Akasema leo nataka roho yako, hata ukuwe huko mwenyewe unaongoza dunia mzima. Nasema we unakuya leo, hakuna mwenye anaweza kuzuia. Pesa zako hazitazuia, masomo yako haitazuia, elimu yako haitazuia, nguvu zako hazitazuia, kila kitu. Manake ni nyenyenye unazimika. Ule ni Mungu njo mwenye iko na utawala ya kila kitu chini ya dunia, kuzimu, yulu, mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mungu yeye peke ndio iko na utawala. Mimi nataka kuongelea maisha yenye tunaona ama yenye tunaishi. Badala ya hii maisha yenye uko unaona tunaishi, ulijipakara pudre, unatia rouge, unatia nini, unatia wanja, ulinyola nyele, ukafanya nini, ile ni maisha. Lakini badala ya hii maisha kuko maisha ingine. Je, ile maisha ingine unaifikiria kako? Ile ni swali. Badala ya hii maisha yenye tunaona, ulivara nguo ya franga ngapi, unapendeza, uko mnene, uko mfupi, uko mwembamba, uko mrefu. Hii maisha yenye tunaishi, tunatembea, tumesoma, tuna elimu, tuna kazi, tuna biashara, tunafanya maproje mingi mingi. Hii ni maisha yenye tunaishi ya kawaida. Lakini badala ya hii maisha Kuko maisha ingine, na ile maisha ingine njo yenye mutu wakati iko na sante haifikiri yake hapo. Wakati mtu iko na afya, iko na raha, iko na amani, iko bien, haifikiri yake kwa ile maisha ingine. Ni maisha yenye inajificha, inaendaka kugunduliwa wakati ulishapatikana na problem. Njo unasema hey, kumbe badala ya hii maisha kuko maisha ingine yenye mtu anaweza ishi ndani. Kuko maisha ingine yenye mtu anaweza ishi mukoma. Unafanya deza troza unakuwa mukoma, ile nayo ni maisha ingine. Lakini wakati ulikuwa mzima ulikuwa huwezi kuifikiria yako. Kuna maisha ingine yenye mtu anaenda kujikutana alishaingia ndani. Wewe ulikuwa mzima na uzima wako, ulikuwa na projet, ulikuwa unaongea, kila mtu ananyamaza. Unaenda kujikutana mu maisha huko unatembelea mkinga. Ile nayo ni maisha. Lakini wakati ulikuwa unaongea wengine wananyamaza, hukukuwa unaifikiria yako. Ndio maana wakati unalala unalamuka, fikiria kuingine maisha yenye iko tofauti na yenye unaishi nayo. Ndio maana kunakuwa msemo ya kusema se, wakati weye umeshiba ama wakati weye uko na, usimudharau mwenye hana. Hujue kesho yake ni nini, na we hujue kesho yako ni nini. Njo ile maisha yenye wakati uko na sante, unatembea unavaa pantalo kabisa na kukamata, anavala mzuri, anajua chagula kabisa na rangi zenye za mzuri kabisa, kuku mstari, ndio ni maisha ile. Lakini badala ya pale kuna ingine maisha yenye unaweza ingia ndani yenye batakuwa wanaanza kukuchagulia mango, wanakuvalisha sa vile marobe. Wende kopetari, hakuna mwenye anavalaka sentire. Wende kopetari, hakuna mwenye anatia sentire mu pantalo yenye anavala. Pantalo zenye wanatuvalishaka juu na mimi nilishaingia ndani za kuingia tu ndani, kaleso yenye wanakupatia ni hivi ya patapata, hakuna kujichagulia. Manake ni maisha tofauti yenye unaingia ndani yenye uko oblige, utasemea wapi? Wakati tunakuwa tunaikala tunafikiria, tusikuwa tunafikiria tu yenye tunaona pa. Uko unajiuliza se badala ya hapa nani mwenye anatawala? Nginzi niko leo ni juu ya nini? Na kama sitakuwa leo hivi itakuwa ni juu ya nini? Eske ndakuwa tu na niko na kimya? Ndakuwa na niko na amani? Itakuwaje? Jo unasikia kubatu wenye walisoma sana se banakuwa na muda ya meditation, ana medite kukitu kenye mwengine hayafikiria, lakini yeye anaanza kukifikiria. Saa zingine kwa miaka 20, 30, 100 anaanza kukifikiria na anaanza kukipangia. Huwezi kuwa kitu kenye hukutamkaka. Huwezi fanya kitu kenye hukupangiaka. Kama unaweza kufanya kitu kenye ulipangiaka, juu ya nini huwezi kufikiria na kumaisha badala ya hii maisha? Maisha yenye ndakuwa mo siku za mbele itakuwa iko je? Haleluya.
Amen.
Sijui kama pale huko unanipata mzuri. Jalik alikuwa anatoka hapa anaenda, niko na dadangu kule atanifungia sijui 1 2 3 4 5, niko na familia pale. Sasa leo itakuwa tena nguvu yeye aweze kuenda nginzi alikuwa nakutana ordre haiko njo vile tena takuwa naikutana. Ujue mtu mkubwa akishatoka mfamii kuna kuwaka vitu havinyorokake ngizi vinapasha kunyoroka.
Na njo vile sie wenye tunaokoka tukwe tunafikiria. Kila mtu kama naishi kwa hii dunia iko na kenye kinamsimamisha. Juu kuwe mwanaume kuko kenye kinatumu na kuwa mwanaume. Wakati tulikuwa tunakuwa tuko kwa masomo walikuwa wanatupoze question. Ase jamani nini? Aha. Wakati unaenda se jamaa sijue ni shangazi na bamuyomba wanakwambia hapana. Jamaa iko compose baba, mama na watoto. Ile ndio jamaa. Haleluya. Sasa ujue sasa we wakati uko hivi kuwa unajua unakuwa hivi juu ya nini? Uko natembea, unapumua, unafanya activite zako. Bikuwe vizuri, bikuwe vibaya. Jua uko unaumba kitu, uko unafanya kitu. Na vile vitu vyenye uko unafanya wakati utakuwaka hauko, ndio vyenye vitakuwa vinaongea. Fulani, ule ukimuona kwako fanya angalisho. Badala ya hii maisha kuna maisha yenyewe. Vyenye uko unafanya leo ndio vyenye vitaongea wakati wewe utakuwa hauko. Je, leo uko unafanya nini? Leo unatembea eh? Leo unafikiria nini? Activite gani zenye uko unafanya? Planification gani zenye uko unapanga? Vitu gani wenye ulishakafanya? Je, ni vya mzuri? Na kama haiko vya mzuri, badilisha. Badilisha. Biblia inasema se wakati wa ziki utanitafuta. Ziki ni wakati mtu iko mu mateso moya yenye huwezi kujiansortie ndani. Wakati umefungwa, umelemewa, mgonjwa, hata uko muombaji wa aina ya namna gani, hakuna siku napiga kama goti ama useme baba, baba, hakuna. Vile vyenye ulifanyaka, maombi yenye uliombaka, kazi zenye ulifanya kule nje, matendo yenye ulifanya, lazima njoo yenye kuteteye, we hauna tena cha kusema. Sasa pale ni uamuzi ya Mungu na vyenye ulifanya. Mungu yeye njo anachaguaka kitu kizuri sana. Kuna batu wenye wanaishi kwa hii dunia, unamuona na vala iko na mwili mzuri, lakini roho yake inauma, anateseka. Nasema Mungu, kwa nini mimi? Ukimuona nje anacheka, unafikiria na furaha, lakini mwenye anajuaka moyo wenye biko ndani ni Mungu. Leo tunaingia kama manyumba za watu, ama na ulishaingia sasa, hii couple iko mzuri sana, lakini ungelijua kweli kama iko mzuri. Mungu alitufichaka siri. Ndio maana batu benye habaokoke na habasimame mzuri muokovu. Mie ningelibasi ni juu saa zingine mtu anaongeaka, mtu anaongea saa zingine juu kila mtu iko na kenye anazingatia muroho yake na kenye anaamua na kenye anasikia kenye kinamfurahisha. Lakini kumaisha mie yenye mimi naongelea, hatukui hapa juu Jarike tunampenda sana, hapana. Tunampenda ndio, lakini kukusanyika hapa sie wote sahihi haiko juu tunampenda sana ndio tuna organize, hapana. Tumekuja hapa juu ya kilio. Na hii maneno niko naiongea ni juu dada yetu ama mama yetu naye alikuwa ni mzima, naye alikuwa iko na vyenye iko na panga, iko na wajukuu, na saa zingine anakufa iko na miaka kidogo. Juu babangu alikufaka na 76 ans, alikuwa ngali mdogo, juu alikuwa ngali nafanya kazi zake. Sasa ukikufa uko na 76, 75, 60, ungali mdogo. Leo banaume ba 80 biko banaoa ba musika ba 20, ba 30.
Manake ni kusema angali na nguvu. Sasa ukiona mtu anakufa kunakuwa vitu mbili. Eza Mungu alimwambia kulingana na hali yenye uko ndani, batu banakuona nje, banaona uko mzima, banakuheshimia, banapiga mikono, banasema se ulipataka bwana mzuri, ulipataka bibi wa mzuri, lakini habajue miba gani yenye iko na tobora roho yako usiku na mchana inavuya damu. Ingelikuwa heri ngoja nikupumuzishe, nikupitishe mwa hii njia yenye watu habataongea sana, ila uende huku, tutabakia tunalia na tunasema Mungu juu ya nini unafanya hivi, lakini Mungu yenjo amecha kumuepusha na hatari yenye ingelimupata ama yenye alikuwa nayo na kuona amevumilia siku za mingi, lakini na mwenye iko na anaona ule mtu ana projet ya kubadilika, ndio anasema ngoja nipumzishe huyu, ndio ule nijue kumfinyanga. Ukitaka kuona mateso ya mtu ni wakati walikuwa wawili, umwe anatoka mwingine anabakia. Kwa mfano, kama ulikuwa bibi na bwana muna divorce, hakuna bwana mwenye ataenda apate raha kule hata akioa, na hakuna bibi mwenye ataenda apate raha kule hata akiolewa. Njo mateso itaanza ya kuzidia yenye alikuwa anaona mwe. Bo mie sina miaka mingi, ningali mdogo, lakini ni vitu vyenye nilikalaka, nilikuwa naonaka depuis ningali mdogo, na maisha yangu nilikomalia mu mikono ya watu. Sasa nikakomara nasikiaka malalamiko ya ndoa. Nilikomalia, nimepita munyumba karibu 5 6. Baba nalalamika, mama nalalamika. Manake nilikomalia mu mikono ya watu. Ndio maana tujifunze kukuwa tunajua kufanya mapenzi ya Mungu. Na wakati uko mshida, ujue unaweza kuinua kilio chako, na kilio chako kinafanya nini? Kinasikilikana. Nani mwenye atakisikia? Ule mwenye atakisikia na njo mwenye akwe na uwezo ya kukudefendre weye. Sasa kama hauna ile njia priorite, kama hauna ule mtu wa kuinulia, attention, nyi wenye mulishazala watoto, kuna mtoto mwenye anaweza lia, unakuwa haraka kukimbia na kumuona na kusema nani na kugusa, unaanza foto na mwingine unakuwa tu mchokozi. Ndiyo unakoma, unakuwa tu mchokozi. So na kwa Mungu na kukisoma Biblia utakutana zile ile mama manani yote bamwana basema se ni bazuri, biko na macho mazuri, anatapa bamoya wengine na bacha. So hivi vyote vyenye unaona vyenye niko naongelea si viongee juu tu ni dunia, lakini hata na Mungu ye peke. Unasikia watakatifu walio duniani, mengine anakwambia hakuna watakatifu. Ni Biblia ile yote. Weye wakati unasimama hapa, uko hapa, ama na weye mwenye utasikiaka hii sauti, utajuaka position yako ni nini. Mungu anasikia maombi. Mungu sasa, weye ni nani ndani ya Kristo? Umeokoka ama hauyaokoka? Tusome Biblia. Hapa kuna mashairi yenye niliweza kufanyikiwa ni ndani ya Zaburi, na hii wakati nilijua tutakuya kilio, mashairi zenye ningeli Tumikisha kanisani, haiko njo zenye inapaswa kutumikisha kukilio. Thème yenye tunatazungumzia yako ni hii: unafikiriaka juu ya wokovu wako? Na kama unafikiriaka, unafikiriaka namuna gani juu ya wokovu yako? Biblia inasema tusifananishwe na watu ya dunia. Sasa wakati unasikia neno la Mungu linasema weye njo ni kufanya recherche, unaenda muuliza Mungu, wewe unasema tusifanane na watu ya dunia. Watu wa dunia wanafanana kaye na watu wa Mungu wanafanana kaye. Juu mie nikikupa tafsiri utakutana nimekudanganya ya bongo. Lakini Mungu ukienda kumuuliza kama uko mcha Mungu, kama weye okovu ya Mungu iko ndani yako, utaenda kumuuliza umesema hivi. Sasa mie unipe tafsiri juu sikuelewa. Sasa nginzi Roho wa Mungu iko pale mkuelewesha batu, atakuelewesha. Juu wakati tulisoma masomo ya Biblia walituambia se Roho Mtakatifu iko kama vile mtu. Juu anapendaka, anachukiaka, anatombokaka. Wakati tulikuwa kwa masomo. Unasikia Mungu anasema se nilimpenda Yakobo nikamchukia Esau. Unafikiriaka juu ya wokovu yako, na kama unaifikiriaka kwa hatua gani yenyewe unakamata? Tunasoma Zaburi Psalm 6, Psalm chapitre 6 verset 1 jusqu'à 5. Biblia inasema hivi, chapitre 6 verset 1 jusqu'à 5, Biblia inasema hivi, tunasoma katika jina la Yesu. E Bwana, usinihamakie kwa kasirani yako, wala usiniazibu kwa ghadhabu yako. Unirehemu, e Bwana, maana nimekauka. Uniponyeshe, e Bwana, maana mifupa yangu imefadhaika. Nafsi yangu imefadhaika sana vile vile. Nawe, e Bwana, hata wakati gani? Rudi, e Bwana, uokoe nafsi yangu. Uniokoe kwa ajili ya wema wako. Nataka kuongelea kwa kaka mstari ka mwisho ka tano ndio kenye kanasema hivi: maana katika mauti hapana ukumbusho juu yako. Katika Hedeze, Hedeze maana yake kuzimu, nani atakaye kupa asante? Maana ya asante ni nani atakaye kushukuru? Huyu ni mtu mwenye niko naongelea kama vile na wewe. Hii ni Zaburi yenye iliandikiwa na Daudi. Unakisoma habari za mingi za Daudi. Daudi maisha yake alipitia magumu ya mingi. Wakati alipitia magumu ya mingi, wakati alienda fika kuutawala, akaanza sahau kidogo kidogo, akafanya manyanga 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 manyanga. Lakini juu alikuwa najua Mungu ni nani, uwezo wake ni gani, akasema hakuna nafasi ingine kwenye mimi naweza kukuwa naanguka isipokuwa mu mikono ya Mungu. Hata kama nimejua nimeenda mbali, lazima nirudie. Ndio maana hii maneno yote alikuwa naandika, ukikuwa unaisoma ba mingi mu maombi yao inakuwa ndani ya Zaburi. Ndio pale kwenye nilisema wakati unapatikana na shida, kama uko mcha Mungu, directement unaendaka kumuuliza, sasa leo ukiniua We Mungu, ninaenda. Eske kazi zenye nilikuwa nafanya, nilikuwa nafundisha, nilikuwa nahubiri, nilikuwa naimbisha, nilikuwa nafanya hiki, nilikuwa nafanya hiki, nilikuwa nasaidia hapa. Eske ukiniua, eske kuzimu nana naweza kukusifu? Eske mauti inaweza kukushukuru? Mimi kama ningali na pumuzi ninaweza. Sasa unisamehe, uniendelee kunipa maisha. Nitakuwa reconnaissant mukila kitu, lakini sahi haiko njo muda ya kusema unibe batoto bangu bangali badogo. Mimi najua unanipenda ama kama umenichukia, lakini nilegezee hata kamba, nisikilie hata huruma. Unajua wakati uko unaongea maneno nasikilikanaka. Hapana hivi venye tunaendaka utakutana seju tu batu inabidi balale na baliomba. Unakutana tu mtu anaingia, Baba, katika jina la Yesu mimi nakushukuru sababu kuna umenichunga na kunilinda. Amen amen. Wewe unafikiria umeomba, hospitali. Basi unasema se nimetimiza. Biblia inasema tuombe bila kuchoka. Papa, saa zingine ulikuwa umejichamusha, wewe peke uko unajichamusha, wewe unafikiria se uliomba. Lakini kuomba ni meditation. Unataka sema nini? Neno gani yenye tasikilikana? Kuna maneno mengine yenye unaongeaka tu unakutana, hey, nilikusikia lakini hutapata jibu. Juu uliongea kitu kenye hakiko point. Ile neno ya ukiongea kabisa kila mtu anasikia inafanya nini? Kuomba una medite, unataka kuongea nini? Kitu gani kenye unataka adresse yako? Ule ni mie ndio vile ninaongea. Sijue kama weye unaona aye. Lakini mimi nimeongea, lakini ukiona vyenye nimeongea hauvielewi, ambia Mungu, mbona huyu mtu mwenye ulisimamisha katikati hata aliongea hivi na hivi, wewe unasema nini? Mungu ni baba yetu, atakwambia. Aseme maana katika mauti hapana ukumbusho juu yako. Katika mauti hakuna mtu mwenye alishakufa, hakuna ukumbusho. Manake mama Nginzi alishakufa, sefini, hakuna tena. Miaka 2 miaka 3 watamsahau. Lakini kenye aliachaka nje, kikuwa kizuri kikuwa kibaya, kile hakiwezi futikana, hakiwezi toka. Juu ya nini? Kitu kenye kinaonekana. Mtu mwenye alijengaka hii nyumba akikufa wanaweza msahau. Sasa wanaona nyumba wanakumbuka jina lake. Sasa wewe yenyewe uko unafanya, jua ni monima. Matendo yenyewe uko unafanya ni monima muroho za watu. Kama ni vitu vyenyewe vinaonekana nje, vitu wataviona, wataongea. Haleluya.
Amen.
Ase katika Hedezi nani atakaye kupa asante? Hedeze maana yake ni kuzimu. Nani anaweza kukushukuru? Nani anaweza kukupa asante? Ile ni maombi. Ilikuwa maombi ya Daudi. Tunasoma Zaburi Psalm 30 verse 9. Inasema nini? Inasema hivi: damu yangu itakuwa faida gani kama nikishuka shimoni? Haleluya.
Amen.
Ase damu yangu itakuwa faida gani kama nashuka shimoni? Wakati Unakutanana na ziki, mtu wa Mungu mwenye umeokoka, hata kama ni kufa, wakati uko namwambia Mungu maneno yenye iko clear, lazima kunakuwa kitu kenye inabidi afanye. Aza akakwambia ndiyo, nimesikia, hutakufa tena. Ama nakwambia hapana, nyamaza, imetosha, weye utaenda na salama. Hii maneno yenyewe ninaongea ni Biblia. Mungu akamwambia Musa, wakati Musa Mungu anamwambia se muda yako ya kuishi imefikia mwisho. Biblia inasema Musa akaenda akamwambia Mungu, unaweza kuniondolea? Biblia inasema akamwambia Mungu, akamwambia se usiniletee makelele. Nakwambia Kanana njo ile, mnyanyue Joshua njo mwenye atawafikisha, lakini we chako kinaishia. Musa akajua anaenda wapi. Juu alipata response ya mzuri, aliongea na mwenye anamwambia. Sasa kama hauko mcha Mungu, ile muda hautakuwa nayo, ile akili hautakuwa nayo ya kuuliza. Sasa vile mtoto anauliza baba yake, niko nasikia njala, mimi nataka hiki, mimi nataka hiki. Na si watu wenye tumeokoka tunakuwa na retour yetu. Wakati umekutana na kenye kimekufinyia mkwe, unageuka. Sasa mpaka lini Mungu? Hiki kitu kinakuya, anakuambia tulia, utafanya mwaka moja ama mbili, lakini vitaishi. Unaikala na uko na assurance, naikala na unajua hiki kitu kiko, lakini kitafanya nini? Kitaishi. Haleluya.
Amen.
Wacha niende mbio mbio. Aha, kamwisho kanasema hivi. Ase mavumbi yatakusifu, yatahubiri kweli yako. Tukiingia mu kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema sisi ni mavumbi. Ndio maana Daudi akauliza mavumbi itakusifu. Manake nikisharudia kule mimi nakuwa mavumbi. Itakusifu, itahubiri kweli yako. Manake mtu mwenye angali na uhai, mtu mwenye angali na pumua, iko na mili mwai ya kutengeneza mazingira na kila kitu kinarudia kumstari. Kama umekuwa na ile ufunuo, kama umekuwa na ile akili, juu badala ya kufunga sentiri, umevaa pantalo ya mzuri, kuna ingine maisha, umepakana wanja, kila kitu, kitembea mzuri, ejo na baraka mzuri, badala ya ile maisha kuko ingine maisha. Fikiria. Acha nimalize, niende nimalizie. Tunasoma Isaya 38, Isaya 38, chapitre 38 verset 18 à 19. Biblia inasema nini? Isaya 38. 38, 18 à 19, Biblia inasema hivi: kwa kuwa Hades haiwezi kukusifu, wala kufa hakuwezi kukutukuza, wala wenye kushuka kwa shimo hawawezi kutarajia kweli yako. Mwenye uhai, mwenye uhai ndiye atakaye kusifu. Kama mimi leo Baba atawajulisha watoto kweli yako. Amen.
Sijui kama unanisikia pale.
Isaya.
Esaïe 38 verset 18 à 19 inasema hivi: kwa kuwa Hades haiwezi kukusifu. Ule ni mtu mwenye iko anaongea, iko naambia Mungu. Ndio maana nilikwambia wakati uko unaomba ukwe na maneno yenye unasema yenye inaeleweka, yenye inasikilikana.
Eden kusini.
Haiwezi kukusifu wala kufa hakuwezi kukutukuza. Manake kufa, kifo hakiwezi kukutukuza. Wale wenye kushuka kwa shimo hawawezi kukutarajia kweli yako. Saa hii mere kama biko bana muzika hawezi tarajia tena ukweli ya Mungu, haiko. Ule ni mwenye iko na deklare vie yake, anamwambia Mungu, saa hii huwezi kunibeba. Utanibeba wapi? Kuna mtoto wangu. Tena na umuoneshe vitu vyenye vinaeleweka. Usimuoneshe nyumba, usimuoneshe sijue gari zako. Muoneshe vitu vyenye viko vinaeleweka. Utanibeba wapi sasa watoto nani utawachunga? Tunajua kama we ni baba ya majani na mayatima, lakini hii haiko muda. Mungu nilegezee kamba. Haleluya. Biblia inasema se taifa langu linaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa njo hii yenye tuko tunaongelea yako. Mateso imezidi, mie nimeamua kugabulana na nyumba yangu na watoto yangu na bibi yangu sijue na nini. Ndiyo, hakuna probleme, na utatafuta rezo zako unazipata na unazibandika pale. Ndiyo, hatukatale, ni vitu vyenye tulikutanaka na tunaishi tu navyo. Lakini sasa we fikiria uamuzi yenye umeamua, umeiamua mzuri. Unajua wakati Biblia inasema sei baba ataacha, mume ataacha baba na mama ili afungane na mke ili wakuwe mwili mmoja. Mimi mawazo yangu, mimi ndio vile nina wazazi. Kama Mungu alisemaka vile, manake alionaka tena mie sina tena maana ya kubakia huko, ananitosha, ananileta huko. Sasa wakati ananileta hapa, sasa tena hiki kitokee se tuachane, manake kama Biblia inasema se kifo ndio kenye kitutenganisha. Zile ni akili zangu mimi naikalaka nafanya meditation. Sasa kama kifo ndio kenye kitutenganisha, manake kama ni kifo okay, manake mie nikufe aendelee na maisha. Me hakuna kufanya ni kuachana. Ile ni mawazo, ile ni mawazo. Lakini kuachana, separation tulikutanaka na hatuwezi kuizuia. Na Biblia inaisema hako. Lakini mimi natoa tu wazo. Kama Mungu amesema vile, kifo tu. Sasa kama unafikiria mzuri, usitembelee muentere zako sawa vile mtu. Juu umeona tu niko hivi, mie siwezi nyanyasiwa sa mtoto. Okay, unalipuka, unalipuka, lipuka. Lakini kule mbele kuna mafundisho ingine yenye utapata hata kama uko Mkristo. Tena Bakristo ndio tuko tunafanya angalisho sana. Kule nje utanyongwa, utashindwa kuelewa. Ndio maana kama ni mwanamke mwenye amekusudia sana takuacha, kubali akuue. Kama ni sumu yenye atakupa akupe, kama ni mkuki ya kuchomeke, basi heri wafu wanaokufa katika Bwana. Lakini usiamue kitu cha ujinga. Weye mwenyewe fanya maamuzi mazuri. Juu ukifanya maamuzi mazuri pamoja na Mungu, kama unaombaka Mungu, uliza Mungu juu ya nini? Juu Mungu iko na uwezo. Mungu, hii mwiba mimi nataka uinitoshe yayo. Atakwambia ngiza taitosha.
Ye peka nampoteza. Unasikia alienda alipotelea sijue wapa, kavuka za Kongo, bakamkamatia kule bajambazi baka. Na unasikia habari bamemuua, kama alikufa kama hakukufa, lakini wewe uliomba Mungu na Mungu akafanya maamuzi ya mzuri. Olie wewe kujikamatia maamuzi. Kama wewe umeokoka, kama huyaokoka wewe unaweza fanya kenye unataka. Lakini mimi niko naongelea kuhusu wokovu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mimi niko naongelea kuhusu wokovu. Kama niko naongea niko kupartia Mungu, siko kupartia mtu mwingine ama kufurahisha, niko kupartia Mungu. Na kama tumeokoka tunatembelea muokovu, tuko tunajua kama mie niko mcha Mungu, lazima nimwendee Mungu nimwambie Bwana, mbona niko naona binakuwa show sasa vitakuwa, inabidi yeye nipatie neno ya mwisho ya kunikalme. Shh. Kuwa kimya. Ukiona hivi tumikisha akili, vitakuwa hivi, vitakuwa hivi, vitakuwa hivi, vitakuwa hivi. Unaikala na kimya ya roho. Kitu cha msingi mu maisha ya mwanadamu ni kuikala na kimya. Na usifikirie se kimya kuna mtu mwingine atakutafutia kimya, hapana. Wakati umeokoka manake ni sa vile soda. Hakuna siku soda na kuwaka na raha. Raha yake ni kuona chochote kenye kinaweza kuya, anaweza kukipiganisha, eza na kufa, eza na pona. Ndio vile. Na sie ndio vile mu maisha ya Ukristo tuko. Juu nakutanaka mwingine na kuchambia bure, nakutana na hiki kitu tu kinakuvamia bure. Tunamalizia na verse ya mwisho, Psaume 80, chapitre 88 verset 10 à 13. 88 inasema nini? 10 ya 13, Biblia inasema hivi: utaonyesha maajabu yako kwa wafu. Utaonesha maajabu yako kwa wafu. Ule ni mtu mwenye anamuogopa Mungu. Umekutanana na probleme, umekutanana na ziki fulani, uko mgonjwa, uko na shida, namuuliza Mungu, utaonyesha maajabu yako kwa wafu? Eske nikisha kufa njo utaonesha maajabu yako kwangu? Juu wokovu iko mo parti karibu tatu ama ine. Kuna kuokolewa, umekutanana na ajali, mlikuwa muavyo batu sijue mia ngapi, unakutana vimerungura, weye unatoka, manake umeokolewa. Ule ni muujiza ya ajabu sana yenye Mungu amefanya. Mumikuwa mugari uko unatembeza, unakutanana na aksida, batu bote banapona, ama na weye unapondekana, wanakusanya mifupa banaleta banatia mopetali, roho tunjo inyengere, lakini banakunyorosha tena unakuwa mzima, unaanza tembea. Sawa, nakuonesha tu picha, wanasema, unasema kweli hii ni neno la Mungu. Sijui kama kuna mtu mwenye aliwahi kufata ushuhuda ya banamwita Acacia Pacho, mwimbaji Tanzania, alifanyaka aksida. Anasema wakati iko nasema hii poshe yake ya mikoyo ikapasuka. Wakati ilipasuka, banamtunza, banamwambia hautazaraka tena. Banafika kwa wakati ya kukusanya mama franga pour que bamupeleke India, banafanya tena examen, banakutana mwa ile poshe mulisha ingia majiwe, ilitoka wapi? Njoo akaimbaka nyimbo wakati iko naomba msaada Tanzania, bamekatala kumupa.
Akaimba utakufa unajiona, utakufa unajiona. Yule jamaa alikuwa alishaokoka, alikuwa na wokovu ndani yake. Akasema wacha nitoe ujumbe ya mwisho kudunia, kama nimetumikisha kinywa wanashindwa kunisaidia, ngoja nitumikishe nini? Nyimbo. Iko natembea na sonde na nini? Utakufa unajiona, utakufa unajiona. Ase kama utakufa unajiona kama uko nini? Mtu wa chini. Sasa kama uko mtu wa chini, uwe na Mungu. Yeye njo mwenye atakuwa na kupitia mbele wakati unakutanana na ziki, unakutanana na shida yenye huwezi kujisove ndani. Mungu lazima njo mwenye akupitie mbele. Mungu alimupitiaka mbele. Magufuli njo mwenye alitoaka, kamuita kamwambia usiogope. Gouvernement ilimsaidia kwenda. Makonda ndio alisimamaka kukusanya pesa. Akampeleka. Kufika kule kiwango cha pesa kenye alitoka nacho Tanzania zikakwaza kidogo. Kabidi waongeze zingine. Ule njo Mungu. Wakati anaongea, anaongeaka na sa mwenye iko na nyangula kitu na ni kuongea tu. Manake pale aliokolewa muajali fulani, mumagumu fulani, mumateso fulani, Mungu akamkutana akamsaidia. Na wakati anasema juu ya Mungu, anasema na iko na uhakika. Hasa utaonesha maajabu yako kuwafu? Hapana. Ifanye kwangu Mungu maajabu yako niione. Ase wao walio kufa watasimama na kukusifu. Wema wako utasimuliwa kaburini, au uaminifu wako katika uharibifu. Maajabu yako yatajulikana gizani, na haki yako katika nchi ya usahaulifu. Lakini nimelia kwako, e Bwana, na asubuhi maombi yangu yatakuwa mbele yako. Mungu atubariki sana.
Amen, amen.
Namaliza na niko nakwambia hivi, badala ya hii maisha kuna maisha ingine.
Amina.
Nginzi huko leo, jua kama kuko maisha ya kesho. Muulize Mama Filo. Saa zingine yeye iko na historia kidogo. Mtu mwenye alikuwa anatembea na miguu yake, akatembelea sijue nini, zile etape zote mpaka kwa leo anaweza pima kufanya nini? Kama Biblia haiwezi kutufundisha, lakini kuvitu vyenye tunaona navyo vitufundishe. Mimi namaliza. Unafikiria nini juu ya wokovu yako kama umeokoka? Wokovu ni ya mtu binafsi. Mtu asikudanganye. Mi kama nimeokoka huwezi kunielewa. Utanielewa kidogo sana, lakini si sana. Juu naweza kuponyokewa neno. Unasikia ni neno kabisa yenye haiwezi toka mkinywa ya Mkristo. Lakini usisahau kama na kwa hii dunia kunakuwa ibilisi kukuwa na unataka nena leta neno ya mzuri anaipengamishi na kuya mbaya juu ya kukuhayarisha tu. Lakini sasa kubyenyewe ye uko unafanya njo vitakuwa maaction zako, matendo yenye uko unafanya njo yenye itakuwa inatuambia kama huyu mtu ana wokovu ama hana wokovu.
Atake zenye utakuwa unakutana nazo kuamua kwako ndio zitakuwa zinatuambia. So okovu iko na viwango vyao vyenye vinaipima, na haiko mtu mwenye amekupatia injili, hapana. Unapimwa we mwenyewe, unapimwa, lakini unakuwa unazuia kufanya, unazuia kufanya, unazuia kufanya, unazuia kufanya. Haimaanishi kama hauwezi weza kufanya, lakini okovu, na ile okovu haiko kunguvu yako, huwezi weza pasipokuwa weye na Mungu kukusaidia na kuwa nakupatia ile nguvu ya kuwa nazuia kukuwa nafanya zile action zenye si za mzuri, si za nini. Amen.
Amen.
Mungu atubariki.
Amen.
Kwangu na kwenu tunaweza kuomba Mungu. Tunakushukuru El Shaddai, tunakushukuru Elohim. Wewe ni Mungu na zaidi yako hakuna mwingine. Yenye unafanyaka binafikiaka.
Utakufa unajiona kiwa mtu wa chini. Utakufa unajiona, utakufa unajiona, utakufa unajiona kiwa mtu wa chini. Utakufa unajiona, utakufa unajiona, utakufa unajiona kiwa mtu wa chini. Upendo uko wapi watumishi? Watumishi wa Mungu uko wapi? Mbona nimelia sana nikiomba msaada. Upendo uko wapi serikali? Mbona nimelia sana nikiomba msaada. Wabunge wamesikia, mbona kimya? Wakuu wa mikoa nao, mbona kimya? Mnangoja jeneza langu mulipambe, mnangoja msiba wangu mupambe. Muko wapi waimbaji? Muko wapi serikali? Mko wapi watumishi? Yeah. Utakufa unajiona, utakufa unajiona, utakufa unajiona kiwa mtu wa chini. Utakufa unajiona, utakufa unajiona, utakufa unajiona kiwa mtu wa chini. Utakufa unajiona, utakufa unajiona, utakufa unajiona kiwa mtu wa chini. Utakufa unajiona, utakufa unajiona, utakufa unajiona kiwa mtu wa chini. Kila mtu anapitia majaribu, hakuna mtu anayejua kesho yake. Hata mimi sikujua kama ningekuwa hivi. Kama ningelijua ningekuwa hivi, ningejiandaa, ningeweka akiba nisijeombaomba. Upendo uko wapi? Waimbaji, wachungaji, mko wapi? Serikali, mshikamano uko wapi? Utakufa unajiona, utakufa unajiona, Ambapo amelala mauti, ndipo ahadi mbalimbali utasikia kama ni mwimbaji, nyimbo zake zitapigwa, hata zile ambazo zilikuwa zimesaulika kuanzia albamu ya kwanza mpaka ya mwisho. Michango itachangishwa kwa ajili ya kuendesha msiba, zingechangishwa angali yuko hai, zingeweza kumsaidia.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.
Mungu awabariki sana na Mungu awatie nguvu ninyi nyote mtakaochukua hatua ya kuweza kuwasaidia wahitaji wakiwa hai. Mungu awabariki sana. Nite mwinjilisti Pascal Kasiani.